Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Githurai, nilikuwa napita natoka Gatundu nikasema niwasalimie hata kama iko mvua. Nyinyi ni watu wangu, tumeumia pamoja. Huyu mtu alitudanganya. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Sasa watu ya Githurai, huyu mtu alikuja na Biblia, alikuwa ni fisi, amevaa ngozi ya kondoo, akatudanganya, akaharibu uchumi, akasema atatuweka pesa kwa mfuko, akatoa ile kidogo tulikuwa naye, akaharibu mambo ya matibabu, ameharibu mambo ya masomo, ameua watoto wetu wa Gen Z. Aende asiende? Aende asiende? William Ruto ameua watoto wetu wa Gen Z na ametukosea sana, kwa sababu tulimchagua, hatukuwa na habari atakuja kuua watoto wetu. Aende asiende? Aende asiende? Muko tayari tumfukuze? Muko tayari? Mimi nimeungana na viongozi wengine, Mama Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G mwenyewe, na sisi tutatoa kiongozi mmoja ya kupambana na Kasongo. Wakiamua ni mimi, nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? Githurai oye! Githurai oye! Githurai oye! Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya. Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Hawa watoto wetu wa Gen Z, mchukue vitambulisho. Mmechukua vitambulisho? Alafu muandikishe kura. Alafu mtatusaidia kufukuza Kasongo. Tumekubaliana?
Imeendelea kotini. I want really to say, I will let the lawyers do what they are good at. I want to focus on what I'm good at. It's mobilizing the people of Kenya to liberate this country. That is what I want to focus on. But the truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. And the framers of the 2010 Constitution created four levels of judicial intervention: the Magistrates' Court, the High Court, the Court of Appeal, and the Supreme Court. So that if you don't get justice in one of the levels of intervention, kama hupati justice pale Magistrates Court, utapata High Court. Usipopata hapo, utapata Court of Appeal. Usipopata hapo, Supreme Court. In those four courts, somehow, we have judges of integrity who will be able to give justice not only to Rigathi Gachagua, but to the people of Kenya. So hao mawakili wetu waendelee huko kotini. Sisi tunaendelea kuunganisha watu wetu. Na mimi, I want to assure you the people of Juja. Na mimi, I want to assure you the people of Juja. Hii maneno iko sawa. Hii uchaguzi inakuja, iko sawa. Tuko hapo. Si niko hapo? Si Kalonzo ako hapo? Si Eugene ako hapo? Si Martha Karua ako hapo?
Si Matiang'i yako hapo? Sisi tutaketi. Si mimi niko? Si niko? Si mnanijua? Si mtu ananielewa vizuri? Sisi hatuwezi kosana. Sisi tutaketi tutoe mtu mo. Kama ni mimi nitatolewa. Si mtu nitapeleka kama baisikeli ya kuibiwa. So, na tunasema we'll agree. Kama ni mimi au wengine wote wataniunga mkono. Ikisemekana si mimi ni Kalonzo, sisi yote tutamuunga mkono. Ikisemekana si mimi si Kalonzo ni Wamalwa, sisi yote tutamuunga mkono. Isiposemekana, ikiwa sisi yote ni Martha Karua, sisi yote tutamuunga mkono. Ikisemekana sisi sote ni Matiang'i, sisi tutamuunga mkono. Bora tutoe one. Hapo mko tayari? Mtu mmoja peke yake. Na hao wanaomba Mungu ati tukosane. Na nyinyi muombe Mungu tukae pamoja. Mnaona kama Mungu atasikiza nani? Mungu atasikiza nani? Mtatuombea? Mtuombee tukae pamoja. So that we restore this country. We liberate this country. We have a job to do. Na mimi niseme huko Kirima.
Tumeona koti imesema this is the deputy president. We are telling the President William Ruto arudishe security ya deputy president. Tunataka kumwambia President Ruto arudishe mshahara yake na arudishe kazi ya Mama Boys, tufanye kazi tulikuwa tunafanya naye ya watu wa disability na mambo ya pombe. Tunataka kusema president anaongoza hii nchi kwa msingi ya uongo. We cannot put our country to the foundation of lies. Juzi tumeona ameongea na mtu alikufa 7 years ago. Mliona? Yaani rais anaongea na waliokufa na anaangalia wananchi macho hivi. Anasema hata hasemi nimeongea na familia ya marehemu, anasema niliongea na mwenye amekufa. Tunaenda vizuri kweli? So we need prayers. Na kwa maoni yangu Bishop, tunataka maombi wote kanisa, lakini ni kama President Ruto anahitaji maombi zaidi.
Sisi kama wafuasi wa naibu wa rais tunaamini tutafanya siasa ya amani. Tunataka siasa ya amani. Na tunaomba rais, hata wewe simamia institutions za serikali zitimize mambo ya amani. Ambia polisi wakuwe na heshima na watu, waheshimu mikutano, usitumie institutions za serikali zivuruge amani, kwa sababu wewe ndio rais. Ya pili, tumeona umeteua IEBC, uliletewa majina na hatuna shida. Hata kama utaweka Oscar Sudi ni sawa, sisi tuko tayari kwa uchaguzi. We are ready for an election anytime. And we want to meet you in the 2027 election. Sisi hatuna shida utachagua nani, kwa sababu kwa polling station watatuzuia kuchaguana. So let us concentrate on the polling station. Hapo ndio uchaguzi yetu itakuwa. Huko juu hata waweke nani ama nani, wananchi ndio wataamua hapa chini.
Siku ya leo, hata ukiangalia gazeti la leo limesema the legitimate deputy president sio mwingine ni Rigathi Gachagua. Na tunakubaliana na ruling ya Court of Appeal ambayo ilisema the three judge bench, wale ambao walikubalia yule Yesa aapishwe, hiyo judge bench ilikuwa imeundwa kinyume na sheria. Na kama iliundwa na kinyume na sheria, hiyo ni kumaanisha deputy president ni nani? Deputy president ni nani? Deputy president ni Gachagua. Yule mwingine ni exhibit. Yule mwingine ni exhibit to show how judiciary can be misused. Si ndio? Na kama ni exhibit, si hiyo ndio tutatumia ndio wale wengine wafungwe. Hiyo ndio exhibit. Akae tu hapo. Hiyo ni exhibit tutatumia katika court of law kusema waliapisha huyu ambaye hakuchaguliwa na mtu yeyote. Sisi hatuogopi wataweka nani IEBC.
Hatuogopi sababu 2027 kura zitakuwa huku ni 15 million, hapa ni 1.5. Hata wewe ukitaka kuiba unaweza iba kitu kama hiyo. Hata wakiweka Sudi, waweke Kimani Ichung'wah, waweke nani, sisi tumeamua 2027 Kasongo must go. One term. Kwa hivyo nikimalizia, Your Excellency, sisi tunakukaribisha Kiambu. Hapa Kiambu tuliamua it is 1.2 million votes, tuliamua na tukanyamaza. Tunangoja wewe. Ukianzisha chama hivi karibuni, na ni mwezi huu, na najua wewe ni wa kusema ukweli, ukianzisha Kiambu ndio watakuwa wa kwanza kuingia hiyo chama. Tutaregister huko ndani, tutakuwa na members, tutakuwa na aspirant. Hiyo kura 1.2 million mahali utatuambia sisi ndio tutapeleka. Si mambo ndio hayo? Tutapeleka kule sababu sisi tuliamua.